Chanzo cha ajali hii, ajali imetokea pale ambapo dereva wa basi ya kampuni ya Nyehunge alipojaribu kuovertake magari yaliyokuwa mbele yake pasipo kuchukua tahadhari. Eneo hili lina kona kali, lakini pia hapa alipokuwa na overtake magari mengine pia kuna alama ambayo inamkataza kufanya hivyo. Kwa hiyo alipojaribu kuovertake ndiye akakutana na gari lingine, katika kukwepa sasa ndio eneo la mwili wa basi hili la kampuni ya Nyehunge ukagongana na basi la Santerabi likagongana sasa na basi la kampuni ya Nyehunge ilikuwa ikitokea Morogoro. Katika tukio hili tumepata msaada mkubwa sana wa wananchi ambao wamefika hapa na kuokoa mali za watu, lakini pia tumepata msaada mkubwa sana wa wenzetu wa idara ya afya ambao walitoa magari kwa ajili ya kuwakimbiza majeruhi hospitali.
Tukasikia tu pa, kumbe huyu nani gari letu limeyumba, lakini alijaribu kulikwepesha, yeye ndiyo kaumia zaidi hiyo dereva, lakini watu wametoka salama.
Kwa ujumla mimi nilikuwa tu nyumbani nikasikia ile hit, yani ule mgongano wa gari na gari. Ila nikawa sikujali sana kwa sababu kuna mvua ilikuwa inanyesha, kahisi labda radi kwa sababu kuna mvua ilikuwa inanyesha. Kwa hiyo baada ya hapo purukushani za hapa na pale, akatokea mtu anavuja damu, anasema tumfunge dasu. Baada ya kutokea mazingira, kwa sababu kuna ajali imetokea, ndio kutoka kuja kuiangalia sasa. Nikakuta ndo magari haya mawili mabasi haya yamegongana.
Mwenye makosa inavyoonekana ni huyu ambaye anatoka Mwanza, ambaye ni gari hii hapa. Maana hii ndio ilikuwa ina overtake ipite, maana wamekutana sasa kwenye ku overtake ndio njia ikawa finyu.